Kwa furaha tukwambie kwamba tunachokabidhi mbele yako ni mfano wa hundi ambao ni jumla ya pesa tulizolipa. Wakati niko pale, mwenzangu alifanya kama signatory A na mimi nikamalizia. Tumekwisha achia hizo fedha tayari, tutakukabidhi hii hundi ambayo ni jumla ya pesa zote, lakini kama hutojali nitakupa ufunguo hizi message mbili za mwisho za CRDB uweze kusoma hivyo viwango ambavyo vimeingia.
Ndugu mteja, kiasi cha shilingi milioni 126,720,921 na senti 90 kimetolewa kutoka katika akaunti yako nambari sosososo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba hiyo. Yaani hapa inathibitisha kwamba hela zimeshaingia. Na huyu mwingine anaitwa anasema, ndugu mteja, kiasi cha shilingi milioni 15,461,943 na senti 31 kimetolewa kutoka katika akaunti namba hiyo hiyo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia hiyo. Maana yake ni kwamba kuna fedha hapa zimeshaanza kuingia, na mwingine ukapata 18 na hivyo hivyo, nyingi tu zinaonekana hapa. Kwa hiyo tayari huko zimesoma. Kwa wale ambao mna mobile nini, anaweza akasoma hata kupitia simu yake ya kiganjani badala ya kwenda. Okay.
Asante sana. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa tunakabidhi hundi, na hiyo hapo mnayoiona mbele yenu ndiyo hundi ya mfano. Sotta oye! Sotta Mining oye! CRDB oye!
Uendelezaji wa uchumi wa taifa letu, kwa kuwa kupitia shughuli hii ya madini na utafutaji na uchimbaji na uchakataji wa madini na biashara za madini zinatoa ajira za moja kwa moja kwa Watanzania na wa mataifa mbalimbali ikiwemo Afrika na hata nje ya Afrika. Ndugu wananchi, Sotta Mining Corporation Limited ni kampuni ya ubia kati ya serikali ya Tanzania ambayo inamiliki asilimia 16 na kampuni ya uchimbaji wa madini ya Nyanzaga ambayo inamiliki kiwango cha asilimia 84. Na nimetaarifiwa kupitia kaimu meneja wa mradi kwamba mradi huu unatazamiwa utakapojengwa utakuwa na thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 1.1. Ni mradi mkubwa sana, ni mradi wa manufaa kwetu, ni mradi ambao unakwenda kuwekeza kwa kiwango kikubwa. Tuna kila sababu ya kujivunia mradi huu na kuunga mkono kwa asilimia 100, kwa sababu mradi huu mbali na kunufaisha wananchi kupitia fidia, lakini mradi huu una faida nyingi sana. Lakini kupitia mradi huu kampuni hiyo kwa lengo la kunufaisha wananchi, taarifa kama ambavyo amesema kaimu manager wa Sotta Mining Corporation imeeleza mradi kupitia ESSR na miradi mingine utaleta faida za ziada kwa wilaya kama vile elimu, vituo vya afya, miundombinu kupitia mradi wezeshi iliyofanywa na kampuni hiyo kwa lengo la kunufaisha jamii. Hivyo kila mmoja wetu, kila Mtanzania na hasa nyinyi wananchi mnaoishi katika maeneo haya, mna kila sababu, hapa ninarudia, mna kila sababu ya kuunga mkono maendeleo ya mradi huu, kwa sababu maendeleo haya yanayokuja ni kwa manufaa yenu, ni kwa manufaa ya wilaya kata hii ya Igalula, kwa manufaa ya wilaya Sengerema, kwa manufaa ya mkoa wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, pia nimetaarifiwa na kaimu manager wa Sotta Mining Corporation Limited kuwa maendeleo ya zoezi la utiaji saini katika kufikia tarehe 2 mwezi Septemba kwa maana 2023, mikataba iliyoingiwa ni kama ifuatavyo. Idadi ya waguswa wote, na wote hapa tumesikia pamoja wakati anatuambia, mko wananchi 853. Idadi ya waguswa ambao wameshatia saini mikataba yao, yani imesha saini mikataba, hapa wanachokisubiri ni fedha, ni wadau wahitaji 701 sawa na asilimia 82.2. Hongereni sana wale wote ambao mmesha saini mikataba. Hebu jipigeni makofi mengi kwa kuchangamkia Fursa hii iliyopatikana kupitia mradi huu. Alipo zaidi ya shilingi bilioni 50 zaidi au pungufu kidogo, bado wanaendelea kufanya valuation na kuwa nani anastahili. Pesa hizi ni nyingi. Sasa mkuu wa mkoa amenituma niwaombe wale mtakaokamilisha malipo yenu mkapata fidia zenu kama tulivyoanza leo, kwa heshima na unyenyekevu na taadhima, tena bila kusurutishwa na mtu yoyote, kwa sababu mradi huu ni wetu na una manufaa kubwa. Tuanze kujiandaa na kupisha sasa mradi ili kazi ya ujenzi wa mradi wetu uweze kuanza. Lakini wale ambao, na hapa nadhani mmenipata, hautaondoka bado hujapata. Ni wale mtakao kuwa mmepata mtaanza kutoka, na wale mnaopata, meneja kaimu ameshasema mtakuwa mnalipwa kila baada ya wiki, kila Ijumaa mnapata fedha zenu. Igalula oye! Igalula mpo? Lakini pia kwa wale ambao Sotta oye! Kuna wale ambao mnajengewa nyumba. Kwa wale ambao mmetaka mjengewe nyumba, hao lazima nyumba zitakamilika, si ndio? Lakini wale ambao tayari fidia yako imeshalipwa na una pingamizi lolote, tunatangulia kuanza kuandaa. Maana lazima muandaliwe kwamba wananchi tuanze kujitayarisha kwenda kwenye maeneo tutakayopangiwa. Idadi ya waguswa Igalula oye! Igalula oye! Kwa idadi ya waguswa ambao hawajafikia kusaini mikataba yao ambao ni 152 sawa na asilimia 17, na wao nimekuja kuwahamasisha, changamkieni fursa iliyopatikana, ili fursa hii kwa maendeleo yenu na mgodi wetu wa Nyanzaga na kwa taifa kwa ujumla. Njooni muweze kusaini mikataba na nyinyi mpate fidia yenu. Ndugu wananchi, vile vile naomba nitoe wito kwa uongozi wa Sotta Mining Corporation Limited kuhakikisha kuwa ajira zote, hapa ninasisitiza ajira zote, na mkuu wa mkoa angependa iwe hivyo, zile ambazo sio za ule utaalamu. Nikisema ule utaalamu, yani maengineers, si watu gani, zile ambazo ni ngumu kwa kweli ziwaguse wananchi wa Igalula kabisa kabisa. Itakuwa sio sawa mgodi uko hapa, wananchi wameulinda kwa muda mrefu, alafu wabaki kuwa watazamaji. Tunatamani kuona ajira zile ambazo sio za kitaalamu, ule utaalamu tena ambao ni mgumu kwa kiwango kikubwa, ziwaguse wananchi wa kata ya Igalula, ziwaguse wananchi wa wilaya ya Sengerema, ziwaguse wananchi wa mkoa wa Mwanza. Tena sio tu za kitaalamu, za kitaalamu Mwanza tunao wataalamu, mainjinia tunao, hata huku kijijini, si mmesomesha watoto? Wapo watoto sasa hivi wamesoma, wanao ujuzi, wakijengewa uwezo kidogo wanaweza kufanya kazi. Hapa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza amesisitiza kwamba ajira zote hasa hizi nyingi kabisa zilenge wananchi, hasa wa kata ya Igalula, wilaya ya Sengerema na katika mkoa wa Mwanza.
Mimi kwa majina naitwa Lucas Masanja Nzuki. Mimi nimejisikia furaha na pesa ambayo nimeipokea, kwanza nimejisikia faraja, halafu mimi nilichagua kujengewa nyumba. Mimi ninavyopenda kuwaambia wakazane tu nani wahudhurie kufuatilia mikataba yao. Mimi ninavyowashauri hivyo.
Mimi naitwa Suberi Kagambo Barekere, ni mkazi wa Sotta, ni Mtanzania halali. Mimi kwenye chaguo langu tangu mwanzo awali zoezi la uthamini nilichagua kujengewa nyumba. Na mpaka sasa sijabadilisha wazo langu, na ndani ya familia tumekaa tukapendekeza kuchaguliwa nyumba. Na mpaka sasa wazo letu liko hivyo ndani ya familia. Unaona.
Mpaka sasa pengine tayari fedha zimeshaanza kutoka. Kwa upande wako tayari umeshapokea I mean, message ya mwamala au bado? Lakini umejisikiaje namna ambavyo mgodi umeendelea kushughulika na changamoto zenu?
Mimi nasikia furaha kwa sababu mgodi unaweza kila Mtanzania apate furaha apate, kwa sababu mgodi ukifika mradi kama huo uko kisheria lazima upishe waachie maeneo serikali ipate asilimia. Hata mimi nashukuru sana kwa sababu pale nilipo nimeshaondoka. Kwanza nilikuwa sina nyumba, leo nimepata nyumba, nimepata tanki, nimepata choo nzuri, nimepata bafu, nimepata jiko. Kwa kweli mradi naushukuru sana na uongozi wa nchi wa Tanzania naushukuru sana.
Kwa ujumla wake, lakini pia itakapofanyika, lakini wananchi na wenyewe wenye kuthibitisha pesa zao watathibitisha, Wale ambao bado hawajasaini mikataba yao wajipange, kwa sababu la sivyo kila wiki majina yao yatakuwa yanapita, alafu mwisho wa siku wataanza kulaumu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Peter Paulo, ni mkazi wa Nyang'hona. Nishukuru kwa kusikia mgodi unafungua tukaupokea kwa neema.
Okay, wewe ulichagua nini?
Baada ya maneno hayo
Ulichagua nyumba, ulichagua hela, na mpaka sasa nini umepata?
Nilichagua nyumba, shamba nilipwa hela.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa umejisikiaje baada ya kupata hiyo nyumba?
Najisikia raha kwa kuonyeshwa nyumba iliyo ubora. Nazidi kushukuru kama ni kweli wanatujengea nyumba kama ya hivyo, tunazidi kushukuru kwa sababu mimi mahali nilipo hapa ni mwanamke mjane, sina mume wangu, nina watoto tu, nina watoto 10. Kwa hiyo akinijengea nyumba iliyo ubora nitazidi kushukuru